Moja ya gharama ya msamaha ni kujishusha hadhi yako ambayo unafikiri unayo.
One of the cost of forgiveness is taking away your value that you think you have.
Ndio maana mimi wanaheshimu sana watu
That's why I honor people very much.
ambao wanaweza kuja hapa wakasema naomba Mungu tu anisamee,
Those who can come and say, I just asking for forgiveness.
labda nilifanya hivi.
Maybe I did that
Kwenye umati wa namna hii,
in the multitude like this, that even the bishops cannot do.
hiyo hata maaskofu hawawezi. They cannot do it.
Hata maaskofu hawezi.
Kama unabisha wewe umefanya mara ngapi?
If you deny this, how many times have you done that?
Ogopa mtu anayekuja kusimama hapa kwenye madhabahu anasema naomba Mungu tu anisamee, nilikuwaga na kiburi sana, kwa kweli kiburi kilinitesa.
Don't joke with the person who come here to ask forgiveness.
Unajua, ngoja nikuonyeshe madhara ya kiburi.
Let me show you the impact of pride.
Ngoja nikuonyeshe kiburi ni nini.
Let me show you what pride is.
Hebu njoo hapa my friend.
Come here, rafiki yangu.
Leta hilo begi lako.
Bring your bag here.
Shika.
Hold it.
Shika hapa.
Hold that.
Simama hapa. Simama vizuri.
Stand here.
Huu mkono nyoosha juu.
So lift your hands.
Huyu ni mtu anayehitaji msaada wa Mungu.
This is a person who needs divine intervention.
Mkono mmoja amebeba mzigo wa kiburi.
One hand, he carries the luggage of pride.
Ameubeba.
He has carried it.
Mkono wa pili anamwambia Mungu nisaidie.
The other hand is telling God, help me.
Mungu niokoe.
God, save me.
Mungu anasema nataka nikushike mikono yote.
God says, I want to hold both of your hands.
Angusha ulichobeba mkono wa kushoto, ninyooshee mikono yote ili nikunyanyue kutoka hapo kwenda juu.
Drop what you carry on the left hand. Lift to me all two hands. That I lift you from that upward.
Yeye anasema wewe niokoe na huu mmoja tu, niokoe na huu mmoja.
He says, no, just save me by one hand.
Huu mwingine una kitu umebeba.
This other hand is carrying something.
Niokoe na huu mmoja, niokoe na huu mmoja, huu mwingine kuna kitu.
Save me by one hand.
Sasa Mungu anasema nakunyanyueje?
God said, how can I carry you?
Sasa mi Mungu niokoe na huu mmoja, huu mwingine kuna kitu.
God, save me by one hand.
Anasema dondosha hicho ulichobeba, alafu nyoosha yote miwili nikunyanyue.
I say, drop what you are carrying and lift your two hands up.
Kwa hiyo huyu mtu inawezekana Mungu yuko tayari kumsaidia, lakini mkono mmoja una mzigo.
This man, God can be ready to help him, but one hand has got a luggage.
Dondosha, wala usiweke chini, wewe dondosha alafu nyoosha juu.
Drop, drop, and lift your hands.
Mungu anamnyanyua sasa, anampeleka viwango vingine.
And God lifts him up. Amen.
Mwambie jirani yako usiweke chini, angusha.
Tell your neighbor, don't keep down, but drop.
Mwambie tena, mwambie usiweke chini, kiangushe.
Don't lower down. Drop that cargo.
Kwenye kuangusha sikuna maumivu.
In dropping, there is pain.
Huyu mwenyewe nilipomwambia angusha, cha kwanza kichwani kwake aliwaza huu mzigo kama una simu ndani.
When I told him to drop, the first he thought, if this luggage has got a phone inside,
Umenisikia? Huu mzigo niliobeba kama una kitu cha thamani, sasa nikiangushe, ndio ilivyo.
if this handbag has something valuable, if it breaks,
Sawa, saa ya kuangusha kiburi kuna maswali unajiuliza.
the time to drop your pride, there are questions.
Lakini lazima ukiangushe.
But you must drop.
Unapoangusha, Mungu ananyanyuka anasema nimekuinua tangu leo.
When you drop it, God raises and says, I've lifted you from today.
Barikiwe sana my friend.
Be blessed, rafiki yangu.
Maana yake ni nini?
It means
Kiburi sio mzigo wako, ni wa mtu mwingine.
pride is not your luggage. It belongs to another person.
Na ndio maana kukiangusha kunahitaji ujasiri.
And that to drop it, you need courage.
Kama huyu alivyowaza, nikiangusha itakuwa, kwa sababu sio mzigo wake.
As he thought, if I drop it, what next? Because that's not my luggage.
Mwambie jirani yako, wewe ufanani kiburi.
Say, you are not similar to pride.
Haongei. Mwambie kwa masikio asikie. Mwambie mbona ufanani kiburi?
But you're not similar to pride.
Mwambie sio mzigo wako.
That's not your luggage.
Kwa hiyo usiweke kwa ustaarabu.
So don't keep with civilization.
Uangushe, inua mikono yote kwa Bwana, halafu uone mahali Bwana atakupeleka.
Drop and lift your two hands to God.
Mpe Yesu makofi mengi katika jina la Yesu aliye.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amen. Thank you.